Ndio maana wakati wa vurugu nikajiuliza, hivi kuna Meru kweli ambaye anafahamu historia yetu, ambaye shando tamira si mwanzo wa miaka ya 90 hapa jamii ya Meru tunajua tulipitia kitu gani. Ulipita upepo hapa ukatugawa, ikatokea vita na vurugu hapa Meru kwa sababu ya imani. Ikafika hatua wewe kabisa, wewe mzee Sarakikya unaishi hapa na aliyoko pembeni mdogo wako Sarakikya mwenzako, unabariki mtoto alafu Sarakikya haji kwenye sherehe. Alafu leo eti kuna watu wanataka kuturudisha huko. Hapana. Hatuwezi kukubali. Ndio. Ndio. Tunajua imetuchukua miongo mitatu. 30 good years. Leo ni mwaka 2025 baba askofu na mkuu wa jimbo na mshiri mkuu. Ukitoa ile miaka ukipiga ni miaka zaidi ya 30. Tumeweza kukutana tena, tunazungumza hivi, tuko meza moja, tunaongea maendeleo bila kujali huyu ni wa mila, huyu ni wa kanisa lile, huyu ni wa kanisa hili, huyu ni wa imani ile, wa imani ile, wa ukoo huu, ukoo ule. Tunaongea lugha moja, tunataka kuzungumza maendeleo ya watu wa Meru. Alafu ndo mtu apite katikati yetu atudanganye. Haone wakajidanganye wenyewe. Tringa tanguita. Na hili jaribu la juzi kwa kweli ni baya, lakini pengine pia Mungu ameruhusu ili litukumbushe kidogo. Ndio. Kwa sababu kuna watu walikuwa hawajui au wamesahau. Kwa la kwanza tulisema tukutane ili tumshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante. Ndio, asante. Asante. Hata mimi nimwambie Mungu asante kwa kunipa hii heshima ya kusimama mbele yenu nikiitwa mbunge. Ndio. Kwani nilikuwa peke yangu? Si tulikuwa wengi jamani? Tumwambie Mungu asante. Tuna mwenyekiti wa halmashauri, tunao madiwani wapo. Kwani walikuwa peke yao? Si tulikuwa wengi? Hivi hamfurahi kuona kama mbunge na madiwani wanatembea pamoja? Kwani msipige makofi? Hamjui kwamba kuna sehemu watu hawazungumzi lugha moja hiyo? Kwa hiyo kwanza tumekuja kumwambia Mungu asante. La pili kuambia watu wa Meru asanteni. Kusoma maandiko. Kuna mahali Yesu alitoa mfano. Waliponywa watu 10. Si ndivyo jamani? Baada ya kuponywa watu 10, alirudi mmoja kwenda kusema nini? Asante. Na akauliza, wako wapi wale kenda? Wako wapi wale 9? Hivyo hawakuponywa? Si ndivyo? Kwa mimi nimerudi tukasema, mimi na wenzangu tukazungumza, waheshimiwa madiwani. Tukasema no, sisi tuamue tuwe yule mmoja ambaye anarudi kwa jamii yake kuiambia asante. Tumerudi nikata ningemwana iwaro, asanteni sana. Tumekuja kuambia asanteni na kuja kuwathibitishia kama jamii ya Meru kwamba hatukuomba hizi nafasi ili tuongee tu kama tunavyoongea hapa, au tuendeshe magari mazuri, au tukae nyumba nzuri na watoto wasome shule nzuri. Hapana. Tuliomba hii nafasi ili tuje tuwatumikieni, na tunataka tuhakikishie tutawatumikia kiasi ambacho hamjawahi kuona jamii ya Meru. Kabisa, kabisa. La tatu, kwa nini tumekuja? Tumekuja hapa kureaffirm kwenu, kuja kuthibitisha kwenu na kuambia kwamba sisi mliotuchagua kipindi hiki tunatamani kuijenga Meru yenye umoja, na tutaungana na viongozi wa mila, tutaungana na viongozi wa kiimani, tutaungana na viongozi wa kisiasa, tutaungana na serikali iliyoko madarakani kuanzia ngazi ya chini ya kijiji kabisa mpaka pale juu, ili tuweze kusukuma maendeleo ya watu wa Meru mbele na kuja kuomba na ninyi jamii ya Meru tuungane pamoja. Wangapi mnasema mtaungana na sisi? Yote tunapaswa kuwa jamii ambayo tunakutana na kuzungumza na kuongea mambo yetu. Kwa hilo tukasema tuje tulianzishe hapa kabla ya kuanza kuzunguka huko kwingine na kwingine na kwingine, tuje tukubaliane kwamba tutatembea pamoja. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo kwenye uongozi wetu huu, na mimi nikiwa nimepewa hii fimbo kukaa mbele kuongoza waheshimiwa wengine, nataka niombe jamii ya Meru, nataka niombe viongozi wa mila na viongozi wa kiimani, nataka niombe wataalamu wetu wa serikali walioko hapa wakiongozwa na kaimu mkurugenzi na wale wote waliosimama. Hebu simameni bwana tuwaone tena. Ndio. Jamani, leo ni Jumamosi, wapigieni makofi mkiwa mmesimama hivyo, msikae kwanza. Nuni ngono Jumamosi. Leo ni siku ya mapumziko kwa watumishi wa umma, na mimi nimewahi kuwa mtumishi wa umma, nimekuwa DC, ndio. Lakini hao waheshimiwa wameacha shughuli zao na sio wadogo, kila mmoja hapo anaongoza idara fulani. Kwa wamekuja hapa kwa sababu tumeongea na serikali na serikali ikawaelekeza kuwatuma waje hapa, ndio maana wamekaa hapa na wakakubali huo wito kuja kureaffirm kwenu kwamba hata hao wataalamu walioko station Meru, na sio lazima wawe kwamba ni wazaliwa wa Meru kwa sababu ni watumishi wa umma, lakini kwa sababu wako station hapa, tunatumika nao, tunashirikiana nao, wanafanya kazi na madiwani, tunapanga nao maendeleo.
Pesa zinapokea, tunasimamia nao miradi, tunafanya hivi na vile. Tumewaleta hapa na wamekuja leo na tunawashukuru kwamba wametenga muda wao kuja kuwathibitishia pia kwamba hawa nao wanapaswa, na tumekubaliana tutatembea pamoja na tutaongea lugha moja. Kwa hiyo hatujaja hapa kwa sababu kuna watu wanaogopa. Kwa pengine tumekuja hapa kuja kutangaza vita, mshili mkuu, tumekuja hapa kutangaza amani na kutangaza maendeleo, sio vita na serikali, sio vita na mtu yeyote. Kwa hiyo tunawashukuru sana bwana kaimu mkurugenzi na timu yako, na naongea mbele chini ya mringaringa huu, chini ya viwele ya viongozi hawa kwamba na ninyi pia tutawapa ushirikiano, na tunawaomba wapeni watu wa Meru ushirikiano, wapeni watu wa Meru heshima yao, wapeni watu viongozi hao waliochaguliwa heshima yao, na wao watawapa hiyo heshima kabisa. Na mimi nikiwa kiongozi mkuu niko kule mbele yao, nitahakikisha hilo linafanywa, na akitokea yeyote ambaye anataka kwenda kinyume na hapo, ambaye anataka kutuaibisha, mniambie, kwa sababu tuna uwezo, tunajua namna ya kuzungumza, namna ya kufinyana. Ifeko titari ndo alolia. Sawa sawa jamani, eh? Ndio, ili tuende sawa sawa namna hiyo, si ndivyo? Asanteni sana, mkae. Lakini na ninyi tunaomba mtusaidie wakati mkiwa hapa Meru, tuweke mbele maslahi ya maendeleo ya watu wa Meru. Asante sana, asanteni mno. Na mfikishe taarifa kwa Mheshimiwa DC. Tumezungumza naye, tumekaa naye kwenye vikao vingine, nimekwenda na watu wa mila, nimekwenda na makamu mshili mkuu kwa niaba ya mshili mkuu, nimekwenda na katibu mkuu wa mila na jadi za watu wa Meru. Tumeingia mpaka kwenye vikao vya kamati ya usalama ya wilaya. Ngoja niwape siri, kaa kamanda. Wengine hakuna mwanachama mwingine anaingia. Lakini sisi juzi tumeingia kama wajumbe waalikwa na tukajadili ajenda moja mbili, na sikwenda peke yangu, ili mjue kwamba hiki ninachowaambia nimedhamiria. Nilikwenda na makamu mshiri mkuu, nimekwenda na katibu mkuu, na vijavyo msishangae na ninyi viongozi wa dini, siku nyingine tukaenda na ninyi kwenye vikao vya kamati ya usalama, kwa sababu usalama wa kiimani, usalama bila usalama wa mtu wa maisha hivi, kuna usalama wa kiimani kweli? Hakuna. Kwa na hilo ndio tunalolitaka. Kwa sababu pale tunashirikiana, tunaongea bila kuogopana, tunanyoshana, tukule maji kombe lizige kula kara, tukamsomoka wote somoke shawandu mvokorose mure, tunapigana ninyi. Tumekuja tushirikiana na ninyi. Kwa hiyo acheni kupata wasiwasi. Mimi ndo mbunge wa hili jimbo, nataka niwahakikishieni. Lakini na ninyi tunaomba mtembee na yale matakwa ya watu wa Meru. Hakuna vita hapa. Lakini mkiyakataa yale matakwa, hilo niseme tu wazi. Mvokorose mure. Nani mkisipoenda na sisi vizuri? Kama ni hiyo vita tunaijua. Au sivyo jamani? Hey, kabisa. Kwa narudia tena, hatutangazi vita na hatuna mpango huo. Na mimi nishakuwa mserikali mzee, mimi nishakuwa huko ndani, ukishaingia huko ndani huwezi kutoka. Na niliwaambia juzi nikawaambia ndio askofu, kwa sababu kama nishakuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama jana mahali, nimekuwa huko Bunda, nimekuwa Iramba, nimekuwa Monduli, nimekuwa Magu, nimekuwa Serengeti, nimewahi kuwa Butiama, nishawahi kuwa Musoma, kwa sababu kote huko nimekaibu na wapi na wapi. Sasa jamani, na zile siri nazijua za serikali zinaondokaje kwenye kichwa? Alikushoka intro huu kushininge ndronji, utanipa kichwa kingine sasa ili kikisahau, kwa sababu bila kuondoa kichwa siwezi kusahau. Na nimekula viapo, kuna vitu lazima nibaki nao nivitunze tu, si ndivyo? Au sio askofu? Fokrosi sundundika haya. Lolele. Kwa na mimi nishakuwa sehemu yenu, najua. Lakini tunachoomba ni kwamba tutembee kama tutembee timu moja eti. Na yale matatizo ya watu wa Meru ndio tukayaweke kwenye miradi. Wewe afisa mipango, nani wakusimamisha hayo makusudi? Huyu bwana ndio engine pale halmashauri. Mimi nawaambieni ukweli. Kuna saa watu mnafikirigi mkurugenzi sijui mtu gani, lakini hao wasaidizi wa mkurugenzi na hususan ofisi ya mipango ndio inayopanga. Na kupanga ni kucha. Sasa sisi watu wa Meru tushajua tumechagua wapi. Kwa hiyo tupangieni huko huko tulikochagua. Hey, si ndivyo? Tusisikie mnatupangia siku nyingine tunakwenda sijui wapi kutumia hela huko, tunakwenda wapi, tunaenda kutembea Tanga kwenda kucheza mpira wakati watu hawana maji ya kunywa. Hapana. Sawa sawa, si ndivyo? Kwa hiyo tupangie sawa sawa na sisi tutakushirikisha. Mimi na mpango wa kuanza mikutano kwenye kata, na nitakapoanza nimesema nitakwenda na wataalamu. Au sivyo jamani? Hii tukizungumza tusiongee tu siasa, tuongee uhalisi. Hii mtu akiongea siasa mahali asimame mtaalamu aseme hapa hilo halitawezekana. Na kwa sababu gani haliwezekani? Ni kwa sababu hii na hii na hii na hii na hii na hii. Au mwananchi akiuliza swali, mbunge sina jibu, nimgeukie mtu wa barabara nimuulize mzee wa TARURA nisaidie kaya tunafanyaje hapo? Si ndivyo? Nikiniona namna gani nimuite mtu wa RUWASA nimwambie wewe mzee hebu nisaidie hapo, wewe ndio mwenye maji, tunaendaje? Tukiambiana ukweli. Tukaambiana kwamba hili sio la mwaka huu, hili la mwakani, au hili la miaka mitatu, miaka miwili, au hili haliwezekani, au hili tulifanya namna hii, au tutafute mbadala, au tutafute mbinu nyingine, au twende kwa wafadhili, au twende wapi. Tunaambiana ukweli.
Sawa sawa. Nakushukuru kaimu mkurugenzi. Thank you so very much. Nakushukuru sana. Tuko pamoja. Mwambie Mheshimiwa DC, mwambie aviambie vyombo, mwambie mkurugenzi, mwambie mpaka na kwa RC mkuu wa mkoa. Anajua tuko hapa leo. Mkuu wa mkoa anajua tuko hapa. Na hata jana usiku nilikuwa naongea na katibu tawala wa mkoa, akanipigia usiku kama saa 3, anajua tuko hapa. Sawa sawa. Na leo tunakula chakula hapa. Miongoni mwa chakula tunakula mpaka mkoa umetuma ng'ombe hapa. Ndio. Nimemwambia na nataka niongee mbele hapa kwamba mimi kama mbunge nitalipa baraza letu ambalo analiongoza ushirikiano wa kutosha. Na wao waheshimiwa madiwani wameahidi kwamba watatoa ushirikiano wa kuu. Hatutaki mgawanyiko ndani ya baraza letu. Kwa nini tunasema hatutaki mgawanyiko kwenye baraza? Mkikaa kwenye baraza mkagawanyika, mkao wengine wanaongea lugha hii na wengine wanaongea lugha ile, mtajikuta mnajenga mnara wa Babeli. Si ndivyo jamani eh? Mnara wa Babeli. Unaambiwa leta beleshi, unapeleka sementi. Utaambiwa leta kokoto, unapeleka mcha. Sisi ni wahifadhi na tunapaswa kuendeleza uhifadhi. Na sisi ni watunzi wazuri wa mbuga ya hifadhi ya Arusha na Mlima Meru hapo. Lazima tuendelee kutunza kwa sababu hata maji yetu yanatokea huko. Lakini lazima tukubaliane kwamba maisha ya watu lazima yapewe thamani kubwa zaidi kuliko maisha ya wanyama. Au uongo jamani? Tunatambua shida ambayo inawabana kwa kipindi hiki. Na hayo mambo nazungumza mbele ya viongozi hawa yalitupeleka mpaka kwenye kamati ya usalama ya wilaya. Haya mambo yamenifanya mimi na waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mwenyekiti wao juzi Jumatano, leo ni Jumamosi, kwa Jumatano tulikuwa na mkutano kule. Nilikuwa sikusudii kufanya mkutano kabla ya huu kwenye kata yote, tulilazimika kufanya vile ili kwenda kutuliza hali na kuwapa watu matumaini. Namuona na Bwana Chipeta kule, katibu wa kata pale wa chama. Na nimekiambia na Chama cha Mapinduzi. Na kwa nini nimekiambia? Kwa sababu mimi natokana na chama hicho. Lakini jamani, na hili naliweka wazi kwenye mrengarenga huu, na viongozi wa chama wapo, na mwakilishi wa mwenyekiti wa wilaya yuko pale. Pamoja na kwamba mimi ni mbunge wa CCM na serikali hii ni ya CCM na mimi nimedhaminiwa na CCM, lakini haimaanishi na sitakubali mimi kwamba kila kinacholetwa na serikali ama afisa wa serikali. Sasa kuna saa kuna mambo yanaletwa nafikiri ni malengo ya serikali, kumbe ni malengo ni nani ya mtu mmoja tu ndani ya serikali. Sijui kama naeleweka jamani. Nakuta ni maslahi ya mtu mmoja ama wawili ndani ya serikali. Ndio, mimi nimekuwa DC najua na mifano ninayo. Ya wazi kabisa. Si ndivyo? Ndio. Ndio maana mnamsikia waziri mkuu kwa anasema kwamba mtu ambaye anatugombanisha na umma, mtu ambaye anafanya, mtu ambaye atendei haki wananchi. Kwa hiyo pamoja na kuwa mbunge wa CCM, lakini haimaanishi kwamba kila kitakacholetwa na ofisa yoyote wa serikali ya CCM, hata kama hakina maslahi na watu wa Meru, mimi msije mkafikiri nitakubali, sitakubali. Na waheshimiwa madiwani, ndio. Sio kila kitakacholetwa na watu kwa sababu wako serikalini huko, hata kile ambacho kinaumiza watu wetu tukikubali, hapana. Historia inatuonyesha hivi. Watu wetu wa Meru kuanzia Ngare na Nyuki, wandu wa Akio Numba, wandu wa Rikiso, tuliumizwa. Na ndio maana mwakilishi wa askofu wa KKKT hapa anajua kwamba hata majuzi tu hapo zimetoka fedha kutoka Uingereza na Ujerumani, sijui nje, lakini wametuma fedha na zimekwenda kujenga kanisa pale Ngarenanyuki, mtaa mpya, na mtaato Askofu Kanumbo uwango Ernade ukawango mtaa wa Kireni, ili kutunza ile historia. Lakini kwa nini wameleta zile fedha kujenga lile kanisa pale Ngarenanyuki? Ni kwa sababu hao wazungu wamekumbuka na wakaja kuomba radhi kwamba wakati wa ukoloni kuna ndugu zao watu wao walikuja wakachomea watu wetu nyumba pale Ngarenanyuki. Wameru wakafukuzwa kwenye makazi yao mpaka kanisa lilichomwa. Na ndio maana yuzo wamekuja kujenga nini? Kanisa. Tusikumbushwe hivyo vidonda. Tusitoneshwe hivyo vidonda. Ile ardhi ilikuwa ni ardhi ya watu wa Meru. Kwa kwenye hilo tumekubaliana na tumezungumza na wenzetu wa serikalini pia. Hata kama inafika hatua tunaona kwa maslahi basi ya hiyo hifadhi kuna mtu anapaswa kusogea, asogezwe taratibu kwa staa, kwa utaratibu mzuri. Naeleweka au sieleweki jamani? Kwa kwenye hili tumekubaliana na sitaki kuleta hasira au kuleta taharuki hapa. Tumekusha zungumza, Tumefanya mkutano Ngarenanyuki kuhusu ardhi yao ya Nasula na mgogoro wao na watu wa hifadhi pale ya Arusha National Park. Tumeenda kwenye kikao na washili hawa, tumekubaliana na mimi nimeamua kwamba kwa sababu hatutaki vita na serikali, tunataka maelewano, lakini wasikie sauti zetu. Na mimi najua kwa sababu nimetumika chini ya rais aliyeko madarakani, Mama Samia. Amenipa kazi nikiwa DC. Tumehamisha watu pale Bunda kwenye kata moja inaitwa Nyatwali. Kata nzima tukaifutilia, mimi nikiwa mkuu wa wilaya. Haikuwa kazi nyepesi, lakini hamkuwahi kutuona kwenye TV, hamkuwahi kuona kwenye maandiko, hamkuwahi kuona kwenye redio, hamkuwahi kutusikia kwenye gazeti mahali tunagombana. Tulifanya kazi kwa maelewano, kwa kuzungumza mpaka watu wakaridhika, watu wakifidiwa, watu wakaondoka taratibu kwa utaratibu uliowekwa. Wamepisha pale hifadhi ya Serengeti iweze kusogea mpaka Ziwa Victoria. Kwa nini watu wa Nasula wanahamishwa bila staa? Ni kwa sababu watu wa Meru hawana sauti? Ni kwa sababu hawana msemaji? Nataka niwahakikishie huyo msemaji amekuja, na sio msemaji mduanzi wala mjinga. Na huo ujasiri ninao. Nataka niwahakikishie hapa kwenye Mringaringa, huo ujasiri wa kusimamia maslahi ya watu wa Meru na kuyasemea, hakika ya Mungu nawaambieni, huo ujasiri ninao. Na wala siendi kuomba kuutafuta popote. Anko Hernandi kifo ndio hakiki. Lakini niwahakikishie vile vile, sina ujasiri tu. Sina ujasiri peke yake, lakini ninao ujasiri ambao nitauambatanisha na hekima na busara. Sio hekima na busara peke yake, lakini vile vile na uchaji wa Mungu. Kwa hiyo tutatembea na hayo yote ili tuyafikishe. Kwa nadhani waambie watu wa Nasula, kaeni kwa amani. La mwisho, tunahitaji kutunza amani ya nchi yetu. Tunahitaji kutunza amani ya nchi, na kwa kuanzia tunaanza na kutunza amani ya jimbo, tunaanza na kutunza amani ya jamii yetu.